Alafu huwezi kuamini, hapa katikati Simba anashiriki mashindano ya kimataifa, penalti hatujasikia. Lakini leo karudi, muda umeongezwa, penalti mbili.
Je, unaongeleaje penalty ile ya mwisho ya Kapombe?
Mimi na wewe wote tumeangalia mpira. Penalti za utata duniani zipo, lakini sio ile.
Wachambuzi wamechambua, wamesema penalty ni halali.
Wachambuzi wanatofautiana na sisi nini na sisi. Wachambuzi wamepata tu nafasi ya kuwa kuna chombo fulani cha habari kama wewe, kama mie. Saizi mpira huwezi kumficha mtu. As long as tu mtu anaweza kusoma na kuandika Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo ukiweza kusoma na kuandika, hata ukikuletea Kiingereza si una translate Kiswahili inakueleza. Kwa hiyo mchambuzi ana kitu gani cha ziada? Mpira siku hizi watu wengine wanasoma kwenye simu. Tumesharahisishiwa vitu vingi sana. Kusema kuna wachambuzi wengine kwa sababu wana followers wengi, kwamba mtu akimsikia atamwamini, lakini sivyo ilivyo. Ile penalti, yani penalti ambayo imetolewa katika mazingira ya ajabu. Unaona kabisa defense kaonyosha mikono, anamkwepa Kapombe, lakini Kapombe katengeneza mazingira ya kujiangusha na kadondoka kweli. Refa kaweka penalti, akiwa mbele na wewe ukiwa super power, lazima kuwe na technique za kukutoa mchezoni. Tumeona goalkeeper wa Mashujaa kweli amekuwa na buy time, lakini amekuwa amebuy time technical, lakini refa amekuwa akimuataki. Sawa? Yani kama angekuwa na buy time, yani pasipokuwa na msingi, kweli alikuwa anaweza kumwadhibu, lakini unamuona refa ana take response kwenda kumsukuma goalkeeper cheza mpira wakati yeye ana muda wake. Of course tujaribu kuambia watu wanaosimamia mpira wawe serious. Unajua saizi mpira ni hela. Watu wanaweka hela nyingi sana kwenye mpira. Kwa vitu vibaya vyote tuendelee, tuanze kuvikazia. Yaani sioni kwa mwendelezo huu, sioni kama tunaweza tukawa tuna miaka mitatu tukiwa na ligi bora. Sioni. Lakini kuna watu wanawekeza kwenye mpira, alafu kuna watu wanaleta masiala kwenye mpira. Kama imekuwa ngumu, watu achie mpira. Waje watu ambao wanataka kuupeleka mbele huu mpira. Mwakani tunakuja kuandaa mashindano makubwa hapa, miaka miwili ijayo tunaandaa mashindano makubwa ya AFCON. Tunapokea wageni wengi sana watakokuja hapa kwenye mpira. Sasa watu wanatufuatilia sasa hivi. Yaani kama mtu anaangalia AFCON inayofuata na kwenda Tanzania, Tanzania kuna nini kwenye mpira? Ndio hichi kinachokwenda kuonekana. Hatuwezi fika, watu wawe serious. Wawe serious kabisa na mpira.